Peke yako mwenzio uko wapi?
Mama, nimemuita akasema na.
Anafanya nini tena? Hebu muite bwana.
J4! J4!
Naam. Oh, mama. Shikamoo.
Mara baba, jambo baba.
Jambo.
Ulikuwa?
Niko nje hapo.
Nimefurahi kuwaona watoto wangu. Nimefurahi sana. Huku kuna binti, huku kuna bonge la mwanamume. Yaani najivunia kwa hilo. Ehe. Ni bwana kilichonifanya mpaka niwaite leo, nataka niwape heshima yenu watoto zangu. Mmenielewa? Naona muwe na furaha, mbona mmekasirika? Maana hili jambo ni la heri kwenu na kwangu. Sawa eh? Kwa sababu unaweza mkafanya uamuzi humu ndani na kwa sio heshima, lazima niwaambie watoto wangu kwamba kuna moja, mbili, tatu. Endapo mnaweza mkamwona mtu humu ndani au mkaona kitu chochote ambacho tofauti na nyinyi mkanilaumu. Mimi bwana, mnajua jinsi tunavyoishi humu ndani muda mrefu tangu baba yenu afariki. Naishi tu humu ndani peke yetu nini. Kwa hiyo nimeona sina budi kuwaambia kinachojiri katika nafsi yangu, watoto zangu. Nyinyi ndio halisi wangu, nyinyi ndio kila kitu. Sawa, mimi nina ndugu, lakini nyinyi ndio ndugu wa kwanza. Lolote itakayotokea humu ndani lazima itaambiwa watoto wako wako wapi. Kwa hiyo siwezi nikakaa bila kuambia kwanza nyinyi watoto wangu, mkae mkijua. Maana leo na kesho mnaweza mkamwona tu mtu kakurupuka hapa ndani, mkashangaa. Msema mama, kwa nini hakutuambia wakati neno hili la kheri, kitu hiki cha kheri? Si ndio? Umenielewa nangu? Kwa hiyo mimi nafunguka kwenu nyinyi watoto wangu. Mimi nimepata mwanamume naye ndoa. Sitaki kuchezeana, yani nije tu alale ndani atoke. Nyinyi wenyewe mtaniona mimi mama kweli sina adabu kwenu nyinyi. Kwa sababu nyinyi mshakuwa wakubwa. Mimi nikikosea lazima nyinyi mtajiuliza, mama kwa nini kafanya hivi na sisi tufanye vile. Kwa hiyo kwa dini yetu haitakiwi iwe hivyo. Kwa hiyo wanangu, nawaombeni, niko chini ya miguu yenu. Nataka niwape heshima ndani ya nyumba na nje ya nyumba, mpaka kwa jamii yoyote. Wanangu, mimi nilipata mwanamume wa kunioa.
Kwanza mama, mimi sina kipingamizi chochote. Wala kwenye hilo siwezi kuongea lolote.
Basi asante mwanangu.
Yaani nimefurahi sana mama yangu.
Kama mmelipokea hivyo, basi najua kweli nina kizazi chema.
Mama, jambo lilofanya ni nzuri sana.
Ndio.
Maana ni muda mrefu sasa tumekaa humu ndani hatuna baba.
Ni kweli.
Na cha kwanza pia tulikuwa tumetupa heshima.
Ni kweli wanangu.
Alafu kingine cha pili kipande wangu, nitakuwa nimepata mtu ambaye kunishauri endapo nikiwa naye chini. Jambo zuri sana sana mama yangu.
Nashukuru sana.
Nikupongeze sana.
Nashukuru sana. Nashukuru wanangu, kama mmelipokea basi sina cha kuwalipa watu wangu, naombeni tu mzidi kupumua, mzidi kuniombea ili mimi ndoa ipite, wanangu mshangilie.
Inshallah Mungu alete pesa mama.
Haya baba, mimi ni hicho tu nitaka kuambia, nenda kashughulike na mambo yako.
Haina shida mamangu.
Binti yangu nenda tu kanifulie vile vijola viwili pale nianikie tu, usiweke sabuni, yaani Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie uko huru, hapa ndio nyumbani.
Mama, kila siku tunaongea ndani, kila siku tunaongea ndani kuhusu masuala ya mfanyakazi.
Naam.
Sasa mfanyakazi wa nini ndani mama yangu? Eh? Kazi zangu zote tunazifanya. Kila kitu tunakufanyia mama yetu. Sasa huyu wa nini? Ah.
Kweli mama, anachongea J4 yuko sahihi.
Ndio.
Tunafanya kazi zote hapa nyumbani. Niko mimi, yuko J4. Tunafanya kazi vizuri kabisa. Sasa kwa nini unatuletea mfanyakazi tena kupoteza hela, gharama nyingine tena?
Okay. Naomba uwe huru. Hawa ndio watoto wangu mimi.
Ah, okay.
Ehe, yule kule anaitwa J4, huyu anaitwa Angel. Ndio watoto wangu mimi, naomba uwazoee hawa watoto.
Ah, okay. Sasa
Wanapokukosea kuwa nao kea, waite, yaani watoto najua mimi mwenyewe. Na ndio maana nakwambia uwe huru.
okay. Ina maana hao ndio ulioniambia eh?
Ndio hawa hapa nilikwambia.
Ah, okay, sawa.
Sasa nyie watoto nilikaa na nyinyi kama mnakumbuka kuhusu yale masuala, nadhani mnajua au mmesahau?
Kuhusu nini?
Sawa. Kuna siku niliwaambieni kwamba mimi jamani nimepata mchumba mtarajiwa, nimepata mume mtarajiwa, nahitaji kuolewa. Na mwanamume mwenyewe ndio huyu hapa.
Huyu ndio baba yenu. Mmefurahi wanangu eh? Nataka hivyo hivyo muwe na furaha watoto wangu, kwamba mjisikie kwamba mna baba na mna mama.
Mama.
Mwanangu.
Huyu baba yetu sisi.
Sitaki kelele, sihitaji maswali kutoka kwako. Si umenielewa? Mimi nitabaki kuwa mama. Lolote nitakaloliongea mimi nitabaki kuwa mama. Na upo chini yangu. Naomba chukua begi haraka, peleka ndani. Sitaki maneno. Mbavu wewe. Mtarajiwa, karibu ndani.
Ah, okay, asante.
Kuwa huru. Karibu mpenzi wangu.
Hivi mama, maamuzi ambayo alifanya kweli ipo sahihi kweli?
Maamuzi gani?
Kuhusu kijana uliomuuliza humu ndani.
Kijana?
Ndio.
Hi? Unamwita kijana wakati baba yako yule?
Kwa hiyo mama, unataka kutuambia kabisa uko serious na ulichokiongea? Sasa yule si mvulana yule mama yangu.
Mvulana? Shika adabu yako wewe. Yule baba yako, nishaambieni kwamba yule baba yenu, na tulikaa mimi na nyinyi hapa kama tulivyokaa kwamba wanangu mimi nimepata mwanamme. Nimepata mchumba, nataka kuolewa. Mmeniruhusu nyinyi wenyewe. Leo mnamuita mvulana? Nyote hebu acheni adabu mbaya hizo.
Sio kama tulikataa. Ila ngana mazingira yako, wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo, tena yeye ni kimo changu mimi. Inabidi yeye awe yaani kimahusiano awe na huyu hapa.
Kelele. Mbona unamfananisha baba yako na amchukue Angel wakati yule pale nishaambieni baba yenu nyinyi? Mbona mnanikosea adabu nyinyi? Mbona watoto nyinyi, hebu angalieni maneno yenu mnayoyaongea. Yaani mnavyoongea maneno yenu yani yasivuke mipaka. Mimi ni mama kwenu. Chochote nitakachokifanya mimi nyie mkubali. Awe mdogo awe mkubwa, ni mimi mwenyewe nimeridhika naye. Sasa sijui mnataka mnielewe vipi ili mnisikie. Sasa nakwambieni sitaki mnifuate. Na sitaki kunikalia vikao. Na hiki kikao kile cha mwisho nafanya maamuzi. Nimeshaamua. Hamna mtu aina yoyote atakayenipangia katika maamuzi yangu mimi. Mimi ni mama na nitabaki kuwa mama, na endeleeni kuniita mimi mama, na mimi ndio mzazi. Msiniletee habari zenu hizo.
Yaani anapoonekana yule pale hata baba hajamuisha.
Mama, mama, mama.
Windi ama mke wangu mtarajiwa.
Naam. Nafurahi ukiniita hivi.
Hata mimi pia nafurahi. Nimekuita hapa, kuna jambo natuzungumze mimi na wewe.
Ndio. Sawa.
Nadhani tunafahamu. Tupo mbioni kwa ajili ya jambo la ndoa mimi na wewe.
Kabisa.
Lakini kabla ya ndoa, mimi kama kichwa cha familia, lazima tuweze kuwa katika maelewano.
Sawa.
Unafahamu tuna watoto hapa.
Ndio.
Japo kwa sababu yao mzazi. Lakini ni wanangu wale.
Wewe ndio baba.
Kabla ya ndoa nataka tufanye jambo moja. Au nataka nifanye jambo moja.
Ndio.
Nahitaji uweze kunimilikisha mimi hati ya nyumba hii kama hutojali.
Kuhusu hati? Wala usijali. Mimi mawazo yako wewe ndio mawazo yangu mimi. Katika kichwa changu nilisema kwamba ipo siku nitakuweka chini kama ulivyoniweka mimi, nikukabidhishe hati. Ndani ya nyumba mwanamume ndio kila kitu, anataka akabidhiwe kila kitu.
Hicho ndicho ninachokitaka mimi mke wangu. Sawa. Siku zote mwanaume wa kweli lazima aweze kumiliki mali za nyumba hii.
Ndio.
Sawa?
Sawa, wala usijali.
Lakini kitu kimoja.
Ndio.
Kitu kimoja. Usije ukaambia watoto kwamba hati nimempatia baba yenu.
Sasa mimi nitaambiaje watoto? Mimi ni mzazi. Ushanifahamu? Mimi ni mama. Kwa mambo mengine hayastahili kabisa kuambia watoto. Kwa hiyo kwa hilo mume wangu wala usijali, ngoja nikakufuatie.
Haina shida.
Usijali mume wangu, usijali.
Sawa. Alafu mambo mengine tutazidi kuzungumza.
Usijali.
Sawa eh?
Kuwa na amani mume wangu.
Shida gani?
Tulia, Jefu, tulia. Sikia kwambie, nyamaza.
Kuna shida gani?
Nyamaza. Nyamaza mama sisikie. Mama ametoa hati ya nyumba kwa yule baba. Tena sasa hivi amekabidhi.
Unasemaje?
Nyamaza. Sasa makelele ya nini? Makelele ya nini? Unataka mama asikie? Mama akisikia mimi sipo. Nini sasa?
Sikia Angel. Siwezi kulikalia kimya. Huo ni upumbavu sasa. Sasa mama inafikia hatua anatoa hati ya nyumba anampa yule kijana. Ah, sio kweli. Yaani kwa upande wangu mimi siwezi kulikalia kimya.
Nyamaza. Tulia kimya kimya. Mama sisikie.
Angel, siwezi kulikalia kimya hili swala.
Kwa hiyo unataka kufanyaje? Unataka ufanye nini? Mama mwenyewe kashapenda. Mpaka atikatoa, ujue kapenda. Kwa hiyo sisi hapa tujitahadhari na kila kitu. Tutafanyaje?
Tajua sasa ufanye nini najua.
Jefo, Jefo. Hivi mama. Yaani mimi naona sikuelewi. Tena naona sikuelewi kabisa mamangu. Umepatwa na nini?
Kivipi?
Sikuhusu huyo fidodilo wako.
Inakuhusu nini fidodilo yangu mimi?
Umempa hati. Bado na sisi tuwe chini yake. Mama, hilo jambo halitowezekana.
Wewe hati yangu mimi inakuhusu nini? Nisikize nikwambie, kwanza neno la fidodido uache kuliongea. Halikuhusu. Awe fidodido, awe bonge, yule ni mume wangu mimi, ni chaguo langu mimi. Wewe hakuhusu, utabaki kuwa mtoto tu. Ehe, nakuja kwenye mali, inakuhusu nini mimi kumpa hati au kumpa chochote humu ndani? Unajua gharama zake ni nini? Sasa nikwambie hivi, chochote nitakachompa yule bwana nyie haikuwahusu. Haiwahusu hata kidogo. Mali itabaki kuwa chini yangu. Chochote humu ndani kitakuwa chini yangu, kwa sababu hii mali nitafuta mimi na mume wangu kashakufa, imebaki mikononi mwangu mimi. Kwa hiyo haiwahusu.
Mama yangu, na kushangaa sana unapopotea. Kwanza kwa umri wako yule mwanaume anaonekana amefuata mali, ila sio kwa mapenzi yako wewe.
Sikiza nikwambie, humu ndani mtabaki kuwa chini yangu. Humu ndani chochote nitakachokifanya nyinyi watoto wangu wawili hakiwahusu. Umenielewa? Sasa ukitaka kwamba unataka ulisi hapa, ulisi au kuhusu. Subiri nikishakufa. Alafu sasa una bwana wako. Nenda kapambaneni huko, mjenge nyumba yenu, alafu hiyo ndio mpigizane kelele. Sio humu ndani utabaki kuwa chini yangu. Nina hiari nipike maharage mle, nina hiari mkae bila kula, nina hiari yule ndo atakayetoa madaraka ya aina yoyote humu ndani. Kwa hiyo sina la kuongea na wewe. Mimi nitabaki kuwa mama tu.
Basi sikia nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mali zako utampa huyo uchafu wako humu ndani. Ila urithi wetu sisi tutabaki. Yaani tutabaki nao.
Thubutu! Mna mali nyinyi? Hebu kapambaneni uko na mali zenu. Mna mali nyinyi? Hii atabaki kuwa chini yenu na huyu ndo nitamkabidhisha kila kitu, ndo mume wangu mimi.
Wewe hata sijakosa wewe.
Kwa hebu acha huko bwana.
Acheza wewe.
Acha bwana.
Hata sijakosa.
Acha.
Umekosa.
Umekosa.
Umekosa wewe hapo.
Ah, wajomba mjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, naona mnacheza cheza hapo.
Eh.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ah, kaka yenu yupo?
Yupo. Kamuite kaka.
Sawa sawa.
Naona
Ah, Gaza.
Ah, vipi?
Sana.
Nipangilie.
Fresh makao.
Kama kawaida mwanangu, niambie.
Naona raji kutoka hiyo.
Nataka nitoke mwanangu, si unajua.
Yaani kama Mungu yani.
Eh.
Ni yani nisinge kukuta.
Ah, kweli usingenikuta, si unajua tena mihangaiko.
Ila poa, ila mimi nilikuwa naongeza na yeye ndugu yangu.
Maongezi.
Unajua ndio mshauri wangu, ndio kila kitu kwangu.
Poa, haina noma, fresh.
Ila tungetoka hapa tungesogea mbele kidogo hapa.
Ah, poa, haina noma.
Sawa.
Niambie.
Blaza.
Eh.
Wewe ndio blaza wangu. Wewe ndio mshauri wangu.
Ndio.
Na pia nikiwa na matatizo mimi nakimbilia kwako.
Eh, kelele. Ehe.
Kwa hiyo nimekuja kwako kutaka msaada.
Ndio.
Nyumbani mama akataka kutuaibisha sana. Mama akaamua kutuaibisha sisi wanaye.
Kuaibisha kivipi? Mbona sijakuelewa hapo?
Imefikia hatua sasa mama anakuja nyumbani na mwanaume. Sisi kimwanaume ni kidogo. Eti sisi tumuite baba yetu yule pale. Kwa hiyo nimekuja kwako kupata ushauri wako ndugu yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule mamako utu uzima wote kaenda kuchukua dogo dogo.
Wewe acha ndugu yangu.
Kweli tembo kameza pela. Lakini J4, Mimi hapa cha kukushauri sina ndugu yangu. Kwa sababu kama mama yenu kaamua hivyo, mwache. Kwa sababu mapenzi haingiliwi. Mapenzi kama majani tu yanaota hata kwenye bati huko. Sasa unaamua kufanya nini?
Sam, kibaya zaidi ule upendo wetu kwa mama haupo. Yaani kaukata kabisa, yani hataki kutuona, anatuchukia. Sababu yule jamaa. Na mimi siwezi kukubali yule jamaa kama mle ndani, yaani mle ndani nimuone mle ndani. Sisi mama tupendi sababu yule jamaa. Haiwezekani. Ndio maana nimekuja kwako kutaka ushauri wako, nisaidiaje, nisaidie. Nifanyieje ili nimshauri mama aepuke na ile janga.
Hapa mimi cha kukushauri sina Jefu. Kwa sababu kama mamako mwenyewe ndo kashachukua maamuzi ya kuishi na mtoto mdogo kama vile, basi achana naye, mwache aishi, maisha yaendelee.
Mimi nakuja kwako niomba ushauri na unanikandamiza tena.
Sio nakukandamiza.
Okay, sawa. Basi nilikuwa ni hilo hilo, acha mimi niondoke zangu mwanangu. Mama kuchukua ushauri kwako unazidi kunikandamiza tu. Acha mimi niondoke zangu tu.
Basi haina noma mwanangu. Baadaye basi nitakucheki.
Wajomba.
Eti yule mpangaji machakaji yuko wapi?
Hatuna hata taarifa naye mama.
Alafu huyu mjeuri huyu. Yaani huyu kila kitu kwake mitihani. Kulipa kodi ya nyumba shida, umeme tabu, maji kila kitu shida, mpaka kunyonya choo mitihani. Kwani kikikaa sijui? Si nishampa habari? Okay, lakini vya habari nitakazoongea hapa nitamfikishia.
Sasa hilo ndo la msingi mama.
Kusudi langu la kuwaita hapa wanangu, wapangaji wangu, kuanzia hivi leo naongea mimi na nyie. Madaraka kwa J4 hakuna, wala kwangu mimi. Namkabidhisha baba yenu huyu, ndio baba mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa. Chochote kitakachotokea humu ndani hapa, atakaye thubutu kuchukua pesa kumpa J4 atajua pa kwenda. Nishaongea mimi kama mimi. Sio, mmenielewa?
Ah. Okay. Sawa. Hakuna mtu anayedaiwa kodi wala umeme hapa?
Tatizo itakayotokea baadaye, anaodaiwa kodi ya nyumba kuanzia kesho, kesho kutwa, aonane na mtarajiwa wangu huyo hapa. Huyu ndio mume wangu. Kwa hiyo chochote, mwenye shida yoyote aje hapa. Mimi nimemaliza mwanangu.
Okay. Nadhani wote mmeelewa alichokiongea mama mwenye nyumba. Tutii sheria. Sawa.
Hizo picha zako unazopiga sitaki kwa mitandao. Maana nyinyi watoto hamkawii kujirusha kwa mitandao. Mimi sitaki kabisa.
Wewe masa usimpige picha. Mbona uelewi? Masa usimpige picha.
Muache jifunga na mgomvi, mimi naongea na yeye.
Alafu baba, na jambo moja hivi nataka nikuombe. Kuna chuo kimefunguliwa hapo, chuo cha urembo. Kina makeup, kinafunga malemba, kina urembo, yani maharusi wanalembwa pale. Kwa hiyo babangu, naomba unipeleke. Rafiki yangu ameenda miezi hiyo mitatu, anajua kila kitu. Na mimi naomba unipeleke.
Mwanangu, hilo halina shaka. Nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo tena nitakupeleka sio kwa miezi mitatu tu. Nataka mwaka mzima. Ili uwe vizuri zaidi, ili baadaye nikufungulie ofisi yako iweze kukusaidia katika mahitaji yako mwanangu. Wala hiyo sio na shaka.
Asante babangu.
J4 wewe ndo unakuwaga mkorofi humu ndani. Unanigasi mama mara hiki mara hivi mara haya. Baba yenu huyo hapo nimekuleteeni, ongea na wewe kilichokuwa katika moyo wako. Mwenzio kashaongea. Anataka kwenda kwenye chuo cha urembo. Haya, na wewe umwambie baba yako. Maana wewe ndio unakuwaga kwanza humu ndani. Sina hata amani. Ba J4 huyo naye ana jambo lake. Akwambie hapo hapo kabla hujaondoka.
Yaani nyinyi mnipendi. Si mama, si baba, yote mnipendi. Mama kama nipenda, mimi ndio ningekuwa kwanza kuuliza sababu mimi ndio mtoto. Ila mnamwanza huyu hapa, mnamsikiliza huyu.
Umeona ba J4?
Oho.
Umeona wanawa? Haya.
Alafu mwanangu Jeffo, unajua mtoto wa kiume ni rafiki kwa baba. Lakini nakushangaa wewe mwanangu, unanikimbia kimbia, unaniogopa babako wakati mtoto wa kiume. Sasa kwa shida zako sio kwenda kuhamika kwa mamako, inabidi uje kwangu lalamike. Haya, tatizo lako nini?
Shida yangu. Cheme nataka kuwa mcheza mpira.
Cheza mpira.
Ndio. Sasa cheka nini? Ah, baba unaona sana, unaona sasa. Kwake mimi sijacheka, leo shida yangu mimi anacheka. Unaona sasa, unaona mimi huyu ni mkorofi kwangu. Unaona? Wewe nitafute. Oh.
Sasa sikilizeni wanangu, ninyi wote ni watoto zangu. Kwa hivyo kila mmoja nitamtatulia shida yake anayohitaji.
Asante baba, tumekuelewa. Asante sana.
Na mimi nataka kusikia hivyo hivyo.
Karibu baba.
Asante sana mama yangu.
Karibu sana baba.
Asante sana kwa kweli.
Karibu sana baba.
Asante sana. Unajua nini mama? Wiki mbili kwangu ni nyingi sana kwa kweli. Yaani nilikumisi na sio wewe tu. Mpaka alafu naye nilimmisi.
Nikajua hujanimisi kakaangu, maana nimekumisi sana.
Afu mbona kinyonge? Ameshakunywa chai huyu?
Hajanywa chai huyo.
Ndio maana kinyonge. Nikiangalia mimi pia hujanimisi. Utakufa.
Haya bwana.
Mama, labda niseme kitu kimoja. Sawa? Unajua nimekaa wiki mbili huko. Na sio kwamba labda nimekaa hizo wiki mbili kwa makusudi, hapana. Ila isipokuwa ni kazi zimenibana sana. Usio kanifikiri kwamba oh, mwanangu amekaa wiki mbili huko, yeye hajafika hapa, sio aje kutuona. Hapana. Ila kazi ndio zimenibana, ndio maana nashindwa kutoka kule kuja hapa kwa muda maalum. Lakini leo nikasema wacha nije kwanza niwaoneni.
Babangu kimya kabisa. Kweli?
Basi sawa, haina shida. Sasa mama, kuna jambo lingine ambalo limenifanya nije kuambia hapa. Na imani mtalifurahia. Niseme siseme? Niseme siseme?
Shanza vituko.
Eh? Okay, mama. Kiufupi ni kwamba nahitaji nifanye jambo la kheri insha Allah, kama Mungu akitia wepesi. Inamaanisha kwamba nataka nioe.
Nimefurahi sana kakaangu. Hongera sana, Mungu akubariki.
Asante.
Hongera sana. Na mimi nipate kuitwa wifi.
Hey.
Nitafurahi sana maana ase wananitambia sana mtaani.
Hapo
Nashukuru baba. Hilo ni jambo la heri. Nashukuru baba. Hilo ni jambo la heri na mimi nafurahi. Natakiwa niitwe bibi.
basi sawa. Kwa mantikio ni kwamba sasa tarehe utaambiwa, mwezi utaambiwa, siku alikadhalika pia utaambiwa. Kwa hiyo sasa mkae tayari.
Kaka, ukiachilia hivyo, niambie mapema na nifunge stare yangu na marafiki zangu. Na mimi nataka yani shughuli iwe pambe kwanza.
Ujimwae.
Sinaelewa wifi kama wifi kwanza. Wewe, kada hiyo na kaka siku hiyo, mama utakaa mbali.
Okay. Maana mama, unajua bwana, hata mimi pia na wivu. Mara Zunde Dimoso ana mtoto, unafahamu? Bagboy ana mtoto, MP hapo nyumbani, hapo nyuma ana mtoto na yeye. Sasa jamani, mimi tu. Zunde ana tabia Zunde. Ha, ona chuse, ona kidume. Nikiangalia pale kweli niliona nyuma, lakini sasa tafanyaje?
Mimi mwenyewe kwanza nashukuru. Nashukuru mimi nikiwa na mjukuu.
Sasa
niitwe bibi. Nikisema kwenda sokoni namtuma. Nikisema kwenda gengeni namtuma. Akitaka kunioshea vyombo ananioshea.
Sasa Ka kila unatumia nyumbani hapa.
Haya baba. Asante sana baba.
Unatumia nyumbani.
Asante.
Haina shida.
Nashukuru.
Kesho.
Na mimi.
Kesho. Mama, tutawasiliana.
Nashukuru baba. Haya baba, asante baba.
Haya, haina shida.
Hebu tuone mama. Tuone.
Haikuhusu. Ya kwa mwanangu kaniletea mimi. Wewe nao unaitaka yako.
Ah, mama, ngoja niende ndani kwanza.
Kumekucha. Hello.
Karibu nakuja.
Ndio fanya haraka usiniweke hapa.
Vipi kwenye vyumba vya watu asubuhi asubuhi?
Habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri. Wewe taarifa zako ninazo.
Taarifa gani?
Yaani katika wapangaji wote wa nyumba hii wewe ndio msumbufu. Nasikia kodi ni wewe, pesa ya maji ni wewe, pesa ya umeme wa nyumba hii ni wewe. Hutoi kwa wakati. Sasa nimefuata pesa za vitu unazodaiwa, vitu vyote.
Pesa ya kodi, pesa ya maji, pesa ya umeme. Namkabidhi J4 au Angel, watoto wa mama mwenye nyumba. Alafu sijakabidhiwa hayo mamlaka kwamba nije nikupe wewe pesa. Sijui unanielewa?
Sikiliza, nadhani wewe hukuwepo katika siku ya kikao hapa. Sawa? Kuhusu majukumu ya nyumba hii yote nimekabidhiwa mimi na sio kina J4.
Pesa ninayodaiwa ni hela ya umeme pamoja na maji. Lakini hela hiyo ya kodi sidaiwi, nilishatoa na nina mikataba yangu.
Sasa utajua mwenyewe bwana. Wewe ingia ndani mimi nipatie pesa niondoke bwana.
Pesa ninayokuletea hapa, nitakuletea pesa ya maji na pesa ya umeme utaifuata. Kodi sidaiwi. Naomba mkakae vizuri mkaongee, subiri hapo hapo.
Fanya haraka usinisumbue bwana, usinisumbue kabisa. Why?
Mbona una visa wewe? Shika hela yako.
Wewe shika hela, shika. Wewe. Shilingi 5,000. 5,000.
Gharama ya maji ni shilingi ngapi? Gharama ya umeme ni shilingi ngapi?
Hiyo hela inatosha sasa hivi? Hiyo pesa inatosha hiyo?
Hii hapa naitoa sasa hivi. Hela nyingine njoo ufuate baadaye. Unadhani hela majani? Kwamba inachumwa tu nakuletea. Shika.
Alafu sikia wewe, njoo. Njoo.
Hivi mbona msumbufu jamani?
Sikiliza. Tuachane na hilo jambo. Na imani unanijua kabla ya hapa.
Kwa hiyo
mambo yanafanyika humu ndani. Sitaki atoke nje. Ya humu ndani yatabakia humu humu ndani, ya nje yatabakia kwa ya nje. Nikija kusikia au nikija kuona umetoa taarifa zozote zile kuhusu mambo ya ndani unatoa nje, katika nyumba hii utahama.
Mwenye nyumba kobe babu we kwenda. Hebu subiri. Shogangu hapa mtaani unayo?
Nini tena?
Jamani. Hajui kama Chuse anaoa.
Atajuaje huyu habari za mtaani kutwa nzima huyu kujifungia ndani kama utumbo. Atapata wapi ndugu yangu? Na ulokole ulokole na yeye ndugu yangu. Ai! Shoga yangu mama mwenye nyumba yetu anaolewa. Yaani na vijora tumekata kama vyote shoga yangu. Nani asiyejua habari mtaani? Yaani siku hiyo mama nitakavyocharuka, mama nitakavyojichetua mama. Oh, mwalika kuwa mama mwenye nyumba na hivyo kwa shoga yangu. Pambe! Siku naitamani siku niwe kama leo. Yaani nitakavyojishaua. Hey, sipati picha shoga yangu. Na hivi ninavyokuwa umeme silipi niko free boti.
Yaani mimi kinachonifanya hadi nikuambie shoga yangu sio huyo Chuse kuoa. Chuse kuoa kawaida. Huyo mtu anayemuoa kama hajatuona si saizi yake shoga yangu. Kuolewa na kuoa kumepatikana mwaka huu.
Shoga yako kumbe. Na bili ya umeme kumbe ulipage. Alafu kuolewa bahati mpo. Msipende kusafiria nyota za watu. Kuolewa bahati mpo eh? Waangalie kwanza macho yao, ambea wakubwa nyinyi.
Alo! Yamekutwa kupatwa kwa kuoa na kuolewa mwaka huu.
Ana wivu shoga yangu.
Hebu endelea kunisuka mimi.
Ana lolote.
Jamani. Ndio umbea mlioniletea barazani kwangu. Mbona siwaelewi? Kwanza naombeni muondoke sasa hivi, mume wangu akiwakuta hapa kitanuka.
Habari za mume tena shoga yangu naomeza watu mimi naogopa. Naomba shoga yangu sikiliza.
Ndio maana anashinda.
Hapa kukutwa na kuomba twende. Ukanisukia nyumbani mie.
Tuondoke shoga yangu. Tuondoke.
Bibi, kaa na mume wako. Mpatie ndoa eh?
Wote
Mawezo, Mawezo. Vipi ndugu yangu?
Shwari, habari?
Fresh kwema?
Kama sawa.
Tumalize basi.
Tumalize nini?
Kwamba uelewi kama undani kodi yako imeisha. Tena leo siku ya tatu sasa.
Oya, sasa nyie mbona mnatuchanganya? Sasa kwenye swala la kodi tunakupa wewe au tunampa yule baba yenu?
Sasa nakuchanganya kivipi? Na kati mwenyewe unaelewa. Pesa nachukua mimi au siku zote ndani nani anayekuja kuchukua kodi pesa zako?
Hapana Jefo, ninachokielewa mimi kwamba pesa anachukua yule baba yako. Nadhani kwenye kikao mwenyewe ulisikia.
Usimsikilize mama. Sawa? Nisikilize mimi, maana humu ndani mwenye mamlaka kuchukua kodi ilikuwa ni mimi. Sawa, mimi au Wenjo. Yaani maamuzi ameongea mama tu, afu ni hasira zake ameongea tu. Maana wewe mwenyewe unatambua siku zote humu ndani mimi nachukua kodi. Sasa leo inakuja kuchukua kodi naambia mara baba. Ila ukweli wote unajua.
Pumbavu, pumbavu. Unasemaje wewe? Unasemaje? Yaani pesa ya kodi huyu achukua kupatie wewe kama nani katika nyumba hii? Sikiliza. Katika nyumba hii wewe utabaki kwa mtoto tu. Mamlaka yote ya pesa katika nyumba hii nimekabidhiwa mimi.
Alafu angalia mate yako hayo. Sawa. Alafu mimi nikiwa naongea na wapangaji wangu, sitaki wao niingie katika maongezi yetu. Mbona nataka muelewa?
Huyu ni mpangaji wako huyu.
Ndio mpangaji wangu.
Mpangaji wako huyu.
Ndio.
Sikia. Mimi ndiyo father house. Umeelewa? Na ndio maana majukumu yote nimekabidhiwa mimi. Dogo, sikiliza. Nadhani kwenye kikao ulikuwepo.
Ya, nilikuwepo.
Majukumu yote ya nyumba hii yalikabidhiwa nani?
Majukumu na kila kitu likabidhiwa wewe.
Sasa kama majukumu nikabidhiwa mimi, ingia mfukoni, chukua pesa yako ya kodi mpatie huyu. Utahama humu ndani.
Lazima atanipa. Atanipa tu. Sikia, Mawezo, hebu sikia, hebu nielewe, sawa? Hayo maongezi ameongea wewe. Cha kwanza wewe pale hana uwezo wote wa kuhamisha humu ndani. Huo uwezo hana. Hajakupokea yeye, mimi nimekupokea humu ndani. Sawa? Kwa cha msingi wewe masuala ya kodi wewe nikabidhi mimi.
Jefo, ujue hizo drama zenu mnazotufanyia humu ndani mnatuchosha. Sitaki kuongea chochote. Mimi nimemaliza.
Mawezo. Mawezo.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Nini hivyo? Ah? Baba. Haya. Mbona uko peke yako nje? Eh? Eti baba. Eh? Mwanangu huyo. Mwanangu. Mbona tuli sehemu moja wewe? Si nimekuja nyumbani sasa hivi wewe.
Sasa huko unafuata nini? Eh? Unatoka nyumbani ule chakula cha familia. Mimi baba yako naenda kutafuta huko.
Sasa leo umeyakanyaga leo. Maana nataka kusikia, sio hivyo? Leo umeyakanyaga leo.
Mwanangu, mbona sikuelewi?
Unielewi? Utanielewa tu. Acha lazi hapo. Acha lazi. Acha lazi. Acha lazi hiyo.
Kwenda kunifanya nini? Unanipiga? Na pia simama kwa sasa hivi.
Mpigie simu. Mpigie simu. Mpigie simu. Mpigie simu.
Jamani ndugu hapa, jamani hapa kuna nini nyewe? Wenyewe hapo kuna nini wewe brother?
Yaani nakwambia hivi, wewe kimbia tu. Ila ugomvi hujaisha. Leo kuna nini hapa? Yanakuhusu nini?
Mjomba taratibu.
Wewe nakuhusu nini?
Wewe shida gani mjomba?
Inakuhusu nini hapa? Oa. Pata yako. Shamba wewe.
Hivi J4, unataka niongee nini humu ndani ili unisikilize? Unataka niseme kitu gani katika kichwa chako hiko hapo ili ubongo wako unisikie mimi?
Mama, mimi siwezi kubali huyu jamaa kaendelea humu ndani. Yaani siwezi kabisa.
Yaani J4, haya kitu gani kilichokufanya wewe uende ukamtafute babako huko aliko katika mihangaiko yake? Umechukua baba umeenda kumpiga mabapa baba watu. Sasa hivi yuko ndani humo anaumwa, leo ana siku ya 4 hajatoka. Hivi unajua mimi gharama gani nilizompa babako humo ndani? Hivi kwa nini unielewi wewe mtoto?
Lakini mama,
Koma na wewe. Haya niambie.
Mama, yule hana haja kwa mimi, yaani hana haja mimi kuita baba.
Hivi unataka mimi niongee nini au nitafute kitu gani katika mwili wangu humu ili kiongee ukisikie J4?
Mama, yeye anakitafuta. Mama, yaani siwezi kaona, yaani yule pale yuko humu ndani kwetu. Yaani sio kweli kabisa.
Sasa nasemaje? Mpaka umefikia hatua hiyo, mimi sasa hivi sio mwanangu. Ninachokuomba humu ndani pamekushinda. Humu ndani yeye aondoke, atabaki kuwa baba mwenye nyumba humu ndani na mimi nitabaki kuwa mama mwenye nyumba humu ndani. Sasa hiyo safari ya kuondoka huyo baba aondoke, utaondoka wewe. Sina cha kuongea mpaka sasa hivi. Ninachokuomba J4, nenda chumbani kwako, chukua begi, safari na kuhusu. Sina shida, katafute mama yako. Mimi sio mama yako tena.
Lakini mama, mimi sioni kama J4 ana makosa.
Na wewe pumbavu kelele wewe. Mmejifundisha si ndio? Mwite mume wangu mimi kinyago, si ndio?
Mama, kama umeamua kumfukuza J4, basi sawa. Na mimi naondoka ili tukuachie nafasi, tukuache ukiwa huru. Maana huyo mwanaume anakufanya sisi, yani utuone kama si watoto wako. Kama umemfukuza J4,
Nimekwambia sitaki malumbano humu ndani. Tena fanyeni haraka muondoke. Wewe unajuaje labda hizi mali leo zinamuhusu? Sasa nikwambieje? Wewe nenda tena, fanyeni haraka humu ndani. Mnapoondoka humu ndani mimi nitajinafasi na mume wangu. Kelele kelele nimezichoka mpaka mnaniumbisha mpaka nataka kwa kitu sasa. Bwana niendeni, hata nikipika mboga yangu inakuwa roast na mume wangu nakula, sina wasiwasi hapa sebuleni tunajimwaga, hatuna shida. Nendeni katafuteni wazazi wenu. Nimechoka mimi. Nafikiri nimezaa dunia.
Lafu mdogo wangu, hebu simama. Ujambo?
Si jambo. Shikamoo dada.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Hivi haya mambo yanayotokea kwenye familia yenu na nyinyi mmeafiki kweli?
Sasa ningekuwa najua nisingekuuliza dada.
Jamani, Chuse anataka kuoa shoga yangu. Na tatizo lililopo sio Chuse kuoa. Tatizo lililopo shoga yangu ni mwanamke anayetaka kumuoa mama yangu upo.
Kakaangu mimi Chuse anataka kuoa?
Kwani una kaka wangapi wanaoitwa Chuse?
Yupoje huyo?
Anamuoa mwanamke ambaye ni umri hata mamako akasome babu wewe. Sijui unanielewa, tatizo sio Chuse kuoa. Tatizo ni mwanamke anayemuoa mama mtu mzima, ni mama mwenye nyumba yangu pale ninapoishi.
Dada, sikuamini.
Uniamini? Uniamini lile shangingi mimi nakaa nalo nyumba ile? Moja, ni mama mwenye nyumba yangu hapa ninapokuambia. Sijui unanielewa? Kijola cha Chuse ninacho hivyo. Yaani hiyo siku ni wakati wa kuselebuka mama kijola nakikata mpaka huku.
Yaani sikuamini mpaka nikamuone.
Sasa twende nikakuonyeshe.
Naona unachelewa, twende.
Tuondoke. Hapa ndo ninapokaa dada yako, na ndipo anapokaa yule mama. Chuse sio wa kutoka. Chuse ni wa kukaa ndani kama mtoto mdogo shoga yangu. Tukimwona Chuse katoka basi anapelekwa chooni, anaenda uani shoga yangu upo.
Dada, hili limeisha. Madhara nishapajua hapa. Hakuna shida.
Na kuachiaje wewe unaenda kufanya nini mdogo wangu? Unaenda kufanya nini?
Dada, niachie mimi. Dada, niachie mimi. Naenda kumleta mama sasa hivi, tunashamtiti. Atatoka humu ndani nakwambia.
Lavu mdogo wangu, ili shangingi la humu ndani unalijua? Huyu mama Chuse unamjua? Maana mimi namuita mama Chuse mwenzio. Sio mkewe mtarajiwa. Mama Chuse, maana hata mama yako akasome shoga yangu. Unamjua? Ashaletewa watu 100 hapa na walimkimbia. Sasa wewe na mama yako hiyo timu ya watu wawili shoga yangu, mjipange. Tena mjipange. Umbea nishakuletea, kijola nishakata, mimi ninachosubiri ndoa mama, afu msituvurugie.
Nakwambiaje? Nakuja sasa hivi namleta. Sasa hivi dada, mimi narudi. Subiri uone. Nakuja sasa hivi, nisubiri.
Ah shoga yangu, umbea huu tutasutwa mwaka huu.
Mama! Mama!
Hey, makubwa. Kuna nini?
Ya mtaani uko mazito.
Kama yapi?
Kama mwanao Chuse.
Amefanyaje?
Mama, Chuse anataka kuoa.
Chuse anaoa?
Mama, sio kuoa tu, anataka kuoa mtu mzima kukushinda wewe.
Yaani mtu mzima kunishinda mimi?
Ndio.
Eh?
Yaani mama, hey, umetapakaa huko.
Yaani Nimesema sikubali. Mwanangu huyu huyu kabisa, mimi mwanangu niliyomtoa hapa anaoa bila kuniambia.
Hata mama mtoto gani? Huyu huyu Kachuse.
Yaani sikubali. Nimesema sikubali. Yaani leo tutaelewana vibaya. Sikubali. Nimesema sikubali.
Mama, fanya haraka twende. Fanya.
Yaani sikubali kabisa. Yaani aoe mimi bila kuniambia. Sikubali. Nimesema leo mtume.
Mama, nyumbani kwenyewe ndo hapa. Tushafika.
Odi.
Karibuni.
Za saa hizi.
Nzuri, niwasaidie nini?
Mama, mwanamke ndio huyo hapo.
Binti, nimefanya nini? Ongeeni shida iliyowaleta hapa kwangu. Sio macho anawatoka utafikiri shanga iliyokosa uzi hapa nyumbani kwangu. Naona mmekuja kishari sana nyinyi. Maanake mtu anakuja kishari namjua. Na mtu anakuja kwa heri namjua. Naomba ongeeni kilichowaleteni hapa kwangu. Nina uwezo wa kufanya chochote.
Muangalie vile. Mwanamke mzima una haya. Umekomaa kama nazi ya gengeni. Kwa mwanamke gani uliokuwa nao?
Na kushangaa eti uso umenikomaa. Au kushindi wewe bi mkubwa. Uso wako ulivyokuwa kama paka liliyofugwa mtaani. Maana alitulii, chumbani alitulii, jikoni alitulii, vichochoroni atulii. Bibi tafadhali. Jinsi nilivyokuwa mimi ukifikia umbo langu mimi na umri wangu mimi na sura yangu mimi ungechekea chooni na ungefurahi kwa yote. Bibi tafadhali ongea kilichokuleta.
Nimemfuata mwanangu.
Umemfuata mwanao? Mama nakushangaa, ulinikabidhi mtoto wako mpaka unasema nimemleta namtaka mwanangu. Ulinipa mkononi kwamba ndio umekuja from where namtaka mwanangu. Una ushahidi gani kama mwanao ninao mimi au vipi?
Mama, Kaka Chuse yule pale.
Haya, njoo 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 njoo. Njoo njoo. Muangalie hivi. Haya baba. Vipi?
Poa.
Kwa kuwa mwanamke mimi kuto kuniambia. Manake nini?
Kwani mama shida iko wapi au shida nini?
Shida nini hujui? Kwa mwanamke gani uliolichukua ili likubwa lizima?
Mama tafadhali.
Mwanamke limekomaa kama unga uliokuwa darini.
Mama, lakini mimi ndo nimempenda huyu mwanamke.
Umempendea nini huyu mwanamke? Ulichompenda kwa kipi ulichompenda nacho?
Mama, kuhusu ukubwa, mbona hata Mtume ameoa mwanamke ambaye anamzidi?
Nimesema tuondoke.
We mama, ungekuwa mtu wa dini ungeelewa kwamba ameongea nini. Bi Hadija alimtolea mahali Mtume Muhammad. Kwa hiyo mimi sishindwi kumtolea mahali kijana kama huyu. Mimi sikumzaa, sio haramu yangu bi mkubwa, umesikia eh? Wewe ongea kilichokufuata, kama mtoto wako beba, najua hapa atarudi.
Nimekufuata.
Sasa mama utanipelekea wapi?
Tuondoke nyumbani. Kwa mwanamke gani? Kwa mwanamke gani? Au nataka nikuvulie nguo?
Wewe nenda, najua utarudi.
Ndio mimi narudi ndio mke wangu usijali bwana.
Wewe njoo muda wote, mimi nipo hapa.
Yaani mpaka sasa hivi siamini. Kwa nini dadangu afukuze nyinyi? Kisa hasa mlichomfanyia dadangu ni kitu gani mpaka aamue kuwafukuza? Nyinyi ni watoto wake wa kuwazaa. Si unanielewa vizuri J4? Hebu naomba uniambie kwa nini amewafukuza nyumbani?
Mjomba, yaani ni ya moto, ni hatari. Maana sisi tumeshangaa. Mama haijakuwa yaani ilikuwa hajafikia hatua sisi kutufukuza nyumbani. Sawa. Tumeshangaa tu J4 umeshindwa kutoka kukaa ndani, ondoka. Nikasema haina shida. Kwa hiyo mjomba niwe acha tu. Ila naamini chanzo kabisa ni sisi kutufukuza mule ndani. Mule nyumbani kuna kijumaume kimekuja, amekileta mwanaume kamleta mule ndani. Kwamba ndio eti ni mpenzi wake, ni sisi hapa tumuite yeye baba. Ila mwanaume mwenyewe hai nani sisi kumuita baba, maana ni mtoto kabisa, ni mdogo, yani kimo changu mimi. Siwezi nikamwita mimi baba, inakuwa ni uongo. Na sisi ndio chanzo cha kutufukuza nyumbani.
Sasa hapo J4 nimegundua kitu. Kwa nini mama yenu kuwafukuzeni? Sawa? Siku zote mama yako anapoishi na mtu mwingine, sawa? Awe mdogo awe mkubwa, huyo unapaswa kumuita baba. Nyinyi mlichokifanya mmeshindwa kumuheshimu kwa sababu tu umri wake ni mdogo. Lakini yote kwa yote sitaki nijaji sana na sitaki nitetee sana hilo tatizo. Kwa nini awafukuze nyinyi wakati nyinyi ni watoto zake wa kuwazaa? Ni kwa ajili ya huyo mwanaume?
Ndio.
Huyu mwanaume anampa kitu gani mpaka aanze kuifukuza damu yake? Mimi siko radhi. Sawa? Siko radhi kwa hili. Kwa sababu na nyinyi mmetoka huku kwa kuamini mimi ndio mjomba pekee wa kuweza kuwasaidieni nyinyi. Na mimi nawaahidi nitawasaidia. Sitaweza kuliacha hivi hivi. Umenielewa Angel?
Mjomba, mama sasa hivi amebadilika.
Kwa nini?
Mama ilikuwa sisi si wa kutufukuza nyumbani. Mama sasa hivi amekuwa wa moto. Yaani kiasi kwamba hata kushikika shikiki sasa hivi. Katufukuza nyumbani. Ndio maana tumekuja kwako. Hatuna msaada wowote wala hatuna kimbilio lolote lile zaidi ya hapa kwako mjomba. Na wewe ndiye msaada wetu.
Nisikize nikuelekeze. Kama mamako ni maji, nini ni moto, mimi ni maji. Nitayazima. Si umenielewa vizuri eh? Kwa usiwe na wasiwasi Angel, niamini. Kama uliniamini ukaja kwangu, basi hakuna kitakachoharibika. Sawa? Mmenielewa? Dadangu.
Naam.
Mimi nimekuja hapa si kwa mabaya, na sababu kubwa iliyonileta hapa nyumbani kwako ni hawa watoto nawaona hapa, hawa wajomba zangu. Hawa wajomba zangu walikuja nyumbani kwangu, lakini ujaji wao kiukweli ulinihuzunisha, ulinifedhesha sana. Na wakaniambia, bwana mjomba, mama katufukuza nyumbani. Nikamwambia mimi mama yenu namjua, mimi ni dadangu, hana moyo huo wa kuweza kuwafukuzeni nyinyi watoto zake. Hebu niambieni shida ni nini mpaka mama yenu anawafukuza? Wakaniambia tatizo lao bwana, 1 2 3, ndio maana mama akatufukuza. Nikaona si vyema kuwasikiliza hawa peke yao, ndio maana nikamwambia hebu twendeni kwa mama yenu.
Kaka amenizalilisha sana huyu mtoto. J4 naye amenizalilisha sana. Kaka. Huyu mwanangu wa kike anafikia hatua ya kuniambia eti mimi mama naweza nikalala naye yule mwanamume. Yaani huyo mwanamume unaotembea naye bora hata nilale naye mimi. Kweli? Kaka. Amenizalilisha sana huyu mtoto. Nilikuwa na haki ya kumfukuza huyu mtoto. Amenitukana sana. Yeye eti anasema mimi huyu baba yake anaweza kalala naye kweli? Kwani huko hawaoni watu wenzie? Eh? Yeye ana wanaume wangapi namfumania uchochoroni? Mbona mimi sikuthubutu kuambia wale watoto kwamba njooni na watakeni mimi? Kwani yeye alikuwa ananizalilisha mimi? Kwa hiyo kaka,
Sasa hapo ulichokieleza dadangu, kuna picha imenijia. Kumbe ulikuwa uko sahihi kuwafukuza, ulikuwa uko sahihi kabisa, hata mimi nisingeweza. Kwa hiyo tabia mnafanya hiyo Hata mimi nisingeweza. Lazima ningewafukuza. Aya, na wewe kwa nini umshikie mapanga babako na kwenda kumpiga na mapanga babako? Unajua kama huyu ni babako?
Mjomba, yaani mimi ni sawa nifanye hivyo. Maana mama mamlaka yote humu ndani ya nyumba alikuwa shanikabidhi mimi. Kama mimi ndio nitapokea hati ya nyumba. Sasa tunakaa kuingia tu kijana humu ndani, maamuzi anabadilisha tu kama eti hati ya nyumba achukue yeye. Nikaona haiwezekani, maana sio maamuzi ambayo ulikuwa umeshayapanga. Alafu kibaya zaidi nyumba ni sisi ni urithi wetu, kwani umpe mtu mwingine ambaye hata tumfahamu?
Kwa nini umpige mapanga babako? Hata kama ni nyumba mamako anataka kutoa mirathi kwa mtu mwingine, kwa babako. Kwa nini unataka kupingana na mamako? Hiyo ni tabia mbaya na kitu kibaya sana umemfanyia mama yako. Umemdhalilisha mamako na kumtusi mama yako. Sijapenda. Umenielewa vizuri? Sijapenda tabia yako uliyoifanya. Sawa eh? Haya, na wewe narudi naye kwa mwanamke wewe. Angel. Wewe kutaka kulala na babako? Unajua ni matusi kiasi gani? Kwa nini unadhalilisha familia? Unataka kutuoneka mimi na dada yako tumeshindwa kuwalea vizuri nyinyi watoto? Au baba yenu huko aliko hajione hana hasara kubwa, mamake maaneni mkewe anashindwa kuwaongozeni vizuri nyinyi? Kwa nini mnataka kutugia sifa mbaya? Sijapenda hiyo tabia yenu. Unanielewa vizuri eh? Ah, muombe mtake rasi kwanza mamako. Alafu kingine shemeji yangu mwenyewe yuko wapi kwanza?
Kaka, shemeji yenyewe kashaondoka. Na sihitaji tena kuishi naye kaka. Kutokana na mitihani niliyoipata. Ninakopita sina raha. Nikikaa ndani na watoto wangu sina raha. Nikipita mitaani sina raha. Hebu niambie, hao watoto wangu wawili ndio wakuniliwaza mimi. Wengine waniseme, wanionyeshe vidole, lakini si hawa watoto. Kwa hiyo mimi sina amani na hata mwanamume mwenyewe kaka mimi ameshanikinai. Sina hata shida. Basi kaka, ngoja tu niishi wanavyotaka wao.
Sawa dada yangu. Wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Watoto wamekukosea mno. Mimi pia siko upande wao, wamekukosea mno. Lakini yote kwa yote, hawa ni watoto. Si unanielewa vizuri dada yangu?
Sawa.
Naomba wasamee hawa watoto, lakini mimi sio muombaji wao msamaha. Wao wenyewe wakuombe msamaha. Angel, hebu inuka muombe msamaha mama yako. Na wewe inuka muombe msamaha mama yako.
Najua wewe ni mamangu. Na sina mama mwingine zaidi yako. Umetulea vizuri. Umetulea vyema. Ukiwa kama mama bora kwetu. Marehemu baba alituacha mikononi mwako akiamini ni sehemu salama kwetu. Na akili mamangu, nimekukosea. Tena nimekosa sana mamangu. Naomba utusamehe.
Sina budi kuacha kuongea nilikuwa naye katika moyo wangu. Kuanzia leo mimi nimewasamehe watoto wangu. Nikiangalia watu wenyewe ni wawili tu, sina nyongeza. Kwa hiyo sina budi kuambia watoto wangu nimewasamehe. Warudi tu nyumbani hapa tuishi maisha mapya.
Mama, asante mama.